The kingdom of God is like a man who found a treasure.
Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyeona hazina.
I repeat again.
Narudia tena,
The kingdom of my Father,
ufalme wa baba yangu, Yesu alisema,
Jesus says, is likened like a man
unafananishwa na mtu
who found a treasure.
aliyepata hazina.
Found a treasure.
Alipata hazina akaiona.
Found it. There is no spiritual movement
Hakuna muondoko wowote wa kiroho mpaka uone.
until you see. You can go round and round.
Yaani unaweza kuzunguka na kuzunguka.
We are not just talking of knowing about the apostolic ministry.
Sio tu tunaongelea swala la kujua elimu ya huduma ya kitume.
You can know it and it may not be effective.
Unaweza ukaijua kwa akili na isiwe na faida yoyote.
What brings change in our lives,
Kiletacho mabadiliko kwa maisha yetu,
what brings a spiritual movement,
kinacholeta hatua za rohoni,
is when my eyes see
ni hapo macho yangu yaonapo
the kingdom of God.
ufalme wa mbinguni.
Sijui kama mmefungua huko.
I don't know if you have already.
Si mtu mmoja asimame asome.
Can somebody stand up and read?
The kingdom of God. I love this gospel.
Ufalme wa mbinguni. Napenda huu mstari.
The kingdom of God
Ufalme wa Mungu
is likened like a man
unafananishwa na mtu
who found a treasure hidden.
aliyepata hazina iliyostirika.
I pray that God speak to you this morning.
Ninaomba Mungu wa mbinguni awaseme na wewe asubuhi ya leo.
The kingdom of my Father.
Ufalme wa baba yangu.
Huh. Umepata ndugu? Hebu soma.
Ngoja.
Angalau leo tuna mtu amekimbia kidogo.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
My question is, what made this man to go and sell everything that he had?
Swali langu ni kitu gani kilichomfanya mtu huyu kwa hiari yake aende na kuuza vyote alivyokuwa navyo?
What made him to go?
Kilichomsukuma ni nini?
You know, the kingdom of God is likened like a, this is a parable,
Ufalme wa Mungu. Yaani hii ni mithali. Ufalme wa mbinguni unafananishwa
like a man who found.
kama mtu aliyepata, na alipopata,
When he found, this is when he moved.
hii ndio ambapo sasa alichukua hatua.
Before, there were questions and fears.
Kabla ya hapo kulikuwa na maswali na woga.
Well, for you to come to a place of surrender
Ili wewe ufike mahali pa kusalimisha maisha yako kabisa
and build spiritual relationship
na kujenga ushirika wa kiroho
and link your life with brothers
na kuungamanisha maisha yako na wandugu
and to be an elder or a leader
na kuwa mchungaji au kiongozi
whose life is laid on the altar,
ambaye maisha yake yamewekwa juu ya madhabahu, hakuna njia mbili.
there are no two ways that miracle must happen.
Huo muujiza lazima ukutendekee.
You must come to a place
Lazima wewe maisha yako uje
where your spiritual person has seen
mahali ambako yule mtu wako wa rohoni ameona,
the kingdom of God
ameuona ufalme wa mbinguni.
is like a man who found a treasure.
Ni kama mtu aliyepata hazina, na alipoipata
When he found it, he understood the value of it.
alielewa thamani yake,
And because of understanding the value,
na kwa sababu ya kuielewa ile thamani
he could not compare that treasure with anything else.
asingelinganisha thamani ya ile hazina na kitu chochote kingine.
That is why he went and lost everything
Na hii ndio maana akaenda na kupoteza vitu vyote
to come and find the treasure.
ili sasa aje amiliki hii hazina.
This is where God wants to bring us.
Na hapo ndiko Mungu anakotaka kutupeleka.
When we find the treasure of the gospel, when we find the treasure of relationships,
Tukiipata ile hazina ya ufalme wa mbinguni, tukipata hazina ya uhusiano, na tunapotaka kufanya kazi pamoja,
when we want to work together, we are not going to allow anything.
hatutaruhusu kingine chochote.
We shall be ready, men and women,
Tutakuwa tayari Wanaume na wanawake, hata kuteseka, hata kutoa maisha yetu kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya wandugu, kwa sababu ya mahusiano.
even to suffer, even to give our lives because of the church, because of the brethren, because of our relationship. It starts there. When we find the treasure,
Inaanziaga hapo. Inaanzia tunapopata hazina.
there will be no discussion.
Hapatakuwa na majadiliano, hakutakuwa na migogoro.
There will be no arguments. Our lives will be given to one another.
Maisha yetu yatakuwa yamepeanwa moja na mwingine.
We shall be ready to lose for one another.
Tutakuwa tayari kila mmoja wetu kupoteza kwa ajili ya mwenzake.
Our lives will be on the altar
Maisha yetu yatakuwa juu ya madhabahu kwa sababu tumeipata hazina.
because we have found a treasure. Hallelujah.
Haleluya.
Each one of us has found a treasure.
Kila mmoja wetu amepata hazina.
You will not fight your brother.
Hutampigana na mwenzako tena.
You will not fight anybody because you have found something better than arguments, something better than wasting your time.
Hutapigana na yeyote kwa sababu umepata kitu kilicho bora zaidi kuliko majadala, jambo lililo bora zaidi kuliko kupoteza wakati wako.
You will be a person who is ready to serve Jesus.
Utakuwa mtu aliye tayari kumtumikia Yesu.
When a man found it.
Mtu alipoiona hazina hiyo.
Sijui kama unaweza kusoma tena.
I don't know if we
Hebu nisikie mtu mmoja kule nyuma asome hilo andiko.
can read it again. Somebody else can read it behind there.
Kuna mtu yuko kule nyuma anaweza kusoma hilo.
Somebody behind there can read it for us again.
Hata mama fulani pale nyuma asome.
Or maybe sister so and so there.
Naona nitaka nione kama tunatembea pamoja.
I just want to see if you were moving together.
The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda kuuza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile.
Alifanya nini?
Akalinunua shamba lile
Akaenda akauza vyote, sio kidogo, vyote.
He sold all.
Tuseme vyote.
Let us say all.
vyote.
Hakubakisha,
He never retained.
ili aweze kupata ufalme.
For him to get to inherit the kingdom.
For him to acquire it,
Kwa ili aupate ule ufalme.
he went.
Alienda,
My Bible is telling me, sells all that he had to buy the field.
Biblia yangu inaniambia akauza vyote alivyo navyo amiliki au aupate ufalme.
There are many things I can say from there.
Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kuyaorodhesha kutokea hapo.
Losing can only come when you find the value.
Yaani ili mtu kuachilia kitu na kupoteza kitu mpaka apate kitu kingine cha thamani zaidi.
Unless you come to a place where you find the value,
Isipokuwa ufike mahali ambako unaona kilicho bora,
you will still have questions and fears.
utakuwa bado una maswali na mashaka.
But when you find the value,
Lakini ukipata chenye thamani,
this is why Paul is praying for the church.
hii ndio maana Paulo analiombea kanisa.
He says, I pray.
Anasema ninaomba.
Let's go to the book of Ephesians chapter 1.
Hebu tuangalie Waefeso sura yake ya kwanza.
Revelation brings somebody to move in the right direction.
Ufunuo unamleta mtu achukue maamuzi kwenye mwelekeo sahihi.
When you catch the revelation of Jesus Christ,
Ukiunasa ufunuo wa Yesu Kristo.
you know, church, when God opens my eyes a little bit
Mnajua kanisa, Bwana alipoyafungua macho yangu kidogo
to see how he wants his church to be built,
na kuona vile anavyotaka kanisa lake lijengwe.
the amazing thing is that the Bible became new to me.
Cha kushangaza ni kwamba Biblia ikafanyika mpya kwangu.
I started to see the scriptures in a new way.
Nikaanza kuona maandiko katika njia mpya.
My eyes started to see the church.
Macho yangu yakaanza kuliona kanisa.
I started to see the plan of God.
Nikaanza kuona mpango wa Mungu.
Things changed in my life.
Na mambo yakabadilika katika maisha yangu.
My values started to change.
Na thamani yangu ikaanza kubadilika.
The way I see things started to change.
Na namna nionavyo ikaanza kubadilika.
I started seeing people in another way.
Nikaanza kuona watu katika mtazamo tofauti.
The church had more value in my life
Kanisa halikuwa na thamani maisha.
The church had more value now.
Sasa kanisa likawa na thamani sasa.
My family started to have a deeper value.
Na sasa familia yangu ikaanza kuwa na thamani ya kina zaidi.
Before, I could leave my family just like that and go and preach.
Lakini kabla ningeweza kuiacha familia yangu ovyo ovyo na nikaenda kuhubiri.
Preaching was more important than anything else.
Yaani kuhubiri ndio ilikuwa ya maana kuliko hata kingine.
But when I found the treasure,
Lakini nilipopata hiyo hazina,
the Lord started to put things in their value.
Bwana akaanza kuweka vitu katika uthamani wake.
Hebu sema tena hapo ndugu.
Yaani nilipopata ufunuo, Bwana akaanza kuviweka vitu vyote katika uthamani wake.
The Lord starts to give you values.
Bwana akanipa kuona uthamani.
What is number one? What is number two?
Kipi ni cha thamani, namba 1 na namba 2 na kadhalika.
Before, preaching was my number one.
Kabla ya hapo kuhubiri ilikuwa namba 1.
I didn't care of anything else.
Sikujali kitu.
As far as I preach, even if I knock somebody on my way,
Alimradi mimi nihubiri Injili. Hata kama nikigonga mtu njiani mimi sina shida.
it was not a problem.
Hiyo sio shida kwangu.
Even if I left my family hungry,
Hata ningeacha familia imelala njaa, sio hiyo haikuwa shida kwangu.
it was not a problem. Even if I had misunderstanding with my wife,
Hata kama nilikuwa na mgogoro na mke wangu, hiyo sio shida.
it had not a problem. My agenda was I preach.
Ajenda yangu kubwa ilikuwa ni kuhubiri tu.
But when Jesus opened my eyes and I saw the value of the gospel,
Lakini Bwana alipofumbua macho yangu na nikaona thamani ya Injili,
and I saw the plan of the church, and I saw the state of my heart,
na nikauona mpango wa kanisa, na nikaona hali ya moyo wangu,
values started to change.
thamani ya mambo ikaanza kubadilika.
And I started to understand my family is more important.
Na nikaanza kuelewa kwamba familia yangu ni ya muhimu sana,
The relationship with my wife
uhusiano wangu na mke wangu ni wa muhimu zaidi.
is more important. I cannot leave my house
Siwezi kutoka nyumbani
with issues in my heart
na uchungu moyoni mwangu alafu naenda kuhubiri.
and go and preach. I started to understand if I have a problem with this man, I have to sort this problem out.
Nikaanza kuelewa nikiwa na shida na mtu huyu, lazima tutatue tatizo hilo kwanza,
Because it's not preaching.
kwa sababu swala sio kuhubiri, kuna uthamani kwanza.
There are some values. This started to happen.
Hili likaanza kutendeka.
This started to happen when the revelation of Christ
Hili lilianza kutendeka pale ufunuo wa Yesu
started to be clear in me.
ulipoanza kuwa wazi kwangu.
My eyes saw.
Macho yangu yakaona,
I started to understand something.
nikaanza kuelewa kitu.
I am still learning.
Bado niko kwenye hizo mbio,
The Lord is still working in my life.
Bwana bado yuko kazini katika maisha yangu, lakini bado ninaona kitu na nina shauku.
But I'm still seeing something. And I have a desire. Hallelujah.
Haleluya.
Paul is praying to the church of Ephesians.
Paulo analiombea kanisa la Waefeso.
I want you to think about this prayer.
Nataka ninyi muione, muifikirie hii sala hii.
That is chapter 1, verse 15.
Hii ni sura ya kwanza mstari wa 15.
I know that you know this verse of scripture.
Najua wote mnajua mistari hii ya Biblia.
But I pray this morning
Lakini ninaomba asubuhi ya leo
that the Lord make you to understand something new.
kwamba Bwana akuwezeshe kuelewa kitu fulani kipya.
Why is Paul praying for the church?
Kwa nini Paulo analiombea kanisa?
Verse 15 says, therefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints.
Mstari wa 15 unasema,
Verse 15.
kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote,
Do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers,
siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu.
that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
The Lord, the Father of our Lord Jesus Christ.
Kwamba Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Can you put a star on that verse?
Hebu weka nyota tu kidogo katika huo mstari.
The prayer of Paul to the church,
Sala ya Paulo kwa kanisa
that the Lord God of our Lord Jesus Christ,
kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
the eyes of your understanding being enlightened,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
that you may know what is the hope of his calling,
ili mpate kujua tumaini la mwito wake,
what are the riches of the glory of his inheritance in the saints,
jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake kwa watakatifu, jinsi ulivyo,
and what is the exceeding greatness of his power towards us who believe,
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo,
according to the working of his mighty power.
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
And that is the word of God.
Na hilo ni neno la Bwana.
Paul is praying for the church.
Bwana Paulo analiombea kanisa,
And this is a powerful prayer.
na sala hii ni yenye nguvu sana, na sala hii inapaswa kuwa hai kwetu.
And this prayer needs to be alive in us. This prayer needs to be part of you.
Yaani haya maombi yanapaswa kuwa maombi yako, sio tu maandiko.
Not just scriptures. My prayer this morning is as a prayer of Paul be alive in us.
Ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba sala au maombi ya Paulo yawe hai ndani mwetu, ili kwamba sisi sote asubuhi ya leo
That all of us this morning may catch the spirit of wisdom
kwamba tuweze kunasa roho ya hekima na ufunuo,
and revelation to know the hidden treasure.
ili tupate kuzijua, tujue hazina zilizostirika.
There is a hidden treasure.
Kuna hazina iliyostirika, unaweza tu ukaipata, uweze ukaipata.
You cannot find it. You cannot find it. You need the revelation of Jesus.
Kabla hujaipata unahitaji ufunuo.
You can read the scriptures, but the spirit of revelation
Unaweza usome haya maandiko, lakini roho wa ufunuo
can only come from God.
inaweza itoke tu kwa Mungu.
It's only God who can remove the veil.
Ni Mungu tu ambaye anaweza kukuondolea pazia.
It's only God who can do this miracle.
Ni Mungu tu anaweza kufanya huu muujiza.
And I tell you, when you catch the spirit of the gospel,
Na mimi nikwambia, ukinasa roho wa Injili,
your ministry will never be the same.
huduma yako haitabaki ilivyo.
This treasure will change your life.
Hazina hii itayabadilisha maisha yako.
This treasure will change your church.
Hii hazina itabadilisha kanisa lako.
This treasure will change your understanding.
Hii hazina itabadilisha uelewa wako.
This church will change your relationship.
Hii hazina itabadilisha mahusiano yako.
This is what we need.
Hichi ndicho tunachohitaji.
It's not about experience.
Sio swala la ujuzi, lakini swala la muujiza wa Mungu.
It's about the miracle of God. Hallelujah.
Haleluya.
You know, I always see the questions of Jesus to the disciples.
Mara nyingi ninaona maswali ya Yesu kwa wanafunzi wake.
When he walked with them one day,
Alipotembea nao siku moja,
and he asked them,
alafu akawauliza,
whom do men say that I am?
hivi watu wananinena mimi kuwa nani?
Jesus just asked them that question.
Aliwauliza hilo swali.
It should be Matthew 16.
Yes, it is.
Matthew 16, church.
Mathayo 16.
Let's see that question.
Hebu tulione hilo swali wapendwa.
The Lord is asking, verse 13.
Mstari wa 13 Bwana anauliza, are you already there, brethren?
Mmefika hapo wapendwa? Matthew chapter 16, 13.
Mathayo sura ya 10.
Jesus came into the region of Caesarea Philippi. He asked the disciples, saying, whom do men say that the Son of Man I am?
Basi Yesu akaenda katika pande za Kaisaria ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Do you know it is easy to answer a question asked about other people?
Lakini unajua ni rahisi sana kujibu swali ambalo liliulizwa watu wengine.
It's easy for you to answer somebody's question.
Ni rahisi sana kujibu swali la mtu mwingine.
But the Lord did not talk much about that,
Lakini Bwana hakwenda huko sana, kwa sababu walimpa jibu.
because they gave him answers. Some say you are John the Baptist.
Wengine walisema wewe ni Yohana Mbatizaji, mwingine asema wewe ni Elia, mwingine labda Yeremia au mojawapo hao manabii.
Others say you are Elijah. Others you are Jeremiah. Others you are one of the prophets. But if you notice verse 15,
Lakini ukiangalia kwa makini mstari wa 15,
the Lord did not mention of their answers.
wala Bwana hakusema chochote kuhusu majibu yao.
They were easy talking about others.
Yaani wao jamaa walikuwa wanaongelea mambo ya wengine.
But now the Lord turns to them.
Alafu sasa Bwana akawageukia.
I have heard all what you have said,
Nimesikia yote mlioyasema.
but I have been with you.
Sasa ninyi nimekuwa pamoja na ninyi.
You are my disciples.
Ninyi ni wanafunzi wangu.
Verse 15 says what?
Sasa mstari wa 15 unasemaje?
Can somebody start and read verse 15?
Mmoja asimame atusomee mstari wa 15.
The question of Jesus to the disciples.
Hilo ndio swali la Yesu kwa wanafunzi wake.
You have said of what the people say.
Mumejibu kama wengine wanavyosema.
Verse 15 now says what?
Sasa mstari wa 15 unasemaje?
Aha, ndugu, soma vizuri.
Read.
15 anasema, aha, akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
I want you to think about yourself now.
Hebu baki mwenyewe ujifikirie hivi akija saizi,
If he comes now, Fabia, if the Lord comes now
kwamba Bwana akaja saizi hapa
and asks you that question,
na akatuuliza sisi swali,
you, whom do you say that I am?
wewe unaninena mimi kuwa ni nani?
You know, in my language, it's a bit deep.
Unajua kwa lugha yangu ina kina zaidi.
Inywe modu wakao. Inywe modu wakao inywe.
Kunyweni hiyo.
Hapana. Inywe modu wakao. Hebu sema hiyo na lugha yako nisikie.
Kinyaturu.
Kinyaturu.
Kinyaturu. Nyenyemo hanyanene anyi. Sawa au sio sawa Nyaturu?
Wewe unaongea lugha gani wewe?
Kikuria.
Kikuria, hebu simama uliza swali hili. Ninyi mnaniita mimi kuwa ni nani? Inasema nini? Umeuliza vizuri. Wewe mtu wa Korogwe, lugha yako inasemaje? Hebu uliza hizo swali. Muha.
Mwebwe munyita je ndinde?
Mwembwe munyita. Mwembwe munyita. Unamalizia namna gani?
Mwebwe munyita je ndinde?
Mwembwe munyite nje ndinde. Wewe Lazaro uliza hilo swali. Ninyi mnaniita mimi kuwa ni nani?
Who do you say that I am?
In fact, in my language it looks rude.
Yaani kwa lugha yangu inaonekana kama ni ukatili.
Because how can you ask me this question?
Kwa sababu kwa nini unaniuliza swali hii?
Now, we have been together for 15 years.
Na umekuwa pamoja na sisi miaka 10, miaka
How many years have we been together?
yani it's more than 20.
Now, I come to you, Amos,
Alafu nikaja kwako wewe Makete.
and I ask you, Oduaga Owe. That means I'm creating war.
Yaani ni kama vile natengeneza vita. Mtu mmekaa naye siku zote alafu leo anakuja kuniuliza unaniita nani?
25 years I come to you.
Miaka 25 tumekuwa na ninyi.
Whom do you say that I am?
Alafu leo nakuja kuniuliza leo nyinyi mnaniita mimi kuwa ni nani?
Hebu uliza hiyo na Kikuria, sijui ni wewe ni unaongea lugha gani?
Kisukuma.
Kisukuma.
Imwe nimunyeta muti inye nohi?
Hiyo inasikika ni kali kweli. Whom do you say that I am?
Ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Let me tell you something.
Hebu niwaambieni kitu.
Unless you catch it in the spirit,
Isipokuwa unase jambo hili katika roho,
it is easy to react.
ni rahisi sana unaweza ukahamaki.
And that's why you don't find many shoutings here.
Na ndio maana hapa hatuoni kelele hapa.
You don't hear John talking.
Huwezi kumsikia Yohana anaongea au Mathayo akiongea
You don't hear Matthew talking here. You don't hear many of them talking.
au mmoja wao akiongea.
Ni jamaa moja tu alikuwa kiberebere.
There was only one that was somehow,
Because Peter was easy to answer.
kwa sababu Petro alikuwa mlipukaji kiherehere.
Yeah, Peter could not keep quiet.
Petro asingenyamaza.
And I tell you, the people who are easy and simple,
Na nikwambie watu ambao huwa ni hawana makuu,
Easy and simple
Yaani watu wasio na makuu na warahisi na walio wanyofu huwa wanaendaka mbele sana.
and clear, they can go very far. They fall many times,
Wanaanguka sana, lakini nao wanatubu mara nyingi sana.
but they repent many times. It's true.
Ni kweli.
There are people you don't know where they stand.
Lakini kuna watu wana ukakasi, wana ugumu fulani.
You see them there.
Unawaona wako pale, hawaongeagi haraka sana,
They don't talk quickly, but they swallow things and keep them.
lakini wanameza vitu na wanaweka ndani.
Siku ile wanatapika.
And the day they will vomit,
Ha, nakwambia sijui mtafanya nini.
and then it will be such a big war.
But these people that are easy,
Lakini hawa watu ambaye huwa wepesi, kiherehere.
that is why you see the life of David.
Hii ndio maana ukiangalia maisha ya Daudi,
David was an easy boy.
jamaa lilikuwa yani rahisi,
Could repent easily.
na kutubu kwake ilikuwa rahisi.
He was falling, but he never stayed there.
Alikuwa anaanguka lakini wala hawezi kubaki kwenye dhambi.
Look at the life of Peter.
Mwangalie Petro.
Peter, if you read his life,
Ukisoma maisha ya Petro ni kiherehere kabisa.
I tell you, this guy, he could do anything.
Yaani alikuwa mwepesi wa kufanya mambo.
He sees Jesus and he tells Jesus, if you are the one,
Akimwona Yesu na anamwambia Yesu, kama wewe ndiwe, niambie nije.
tell me to come. Because he saw Jesus walking on the water.
Kwa sababu alimuona Yesu akitembea juu ya maji.
And if you are the one, tell me to come.
Na ikiwa wewe ndiwe, niambie nije.
The Lord says, I am.
Na Yesu akamwambia, mimi ndimi, njoo.
Come. What does Peter do?
Petro alifanyaje?
He just gets into the water and started walking.
Aliruka juu ya maji akaanza kutembea.
Even if he started sinking,
Hata kama baadaye alianza kuzama, lakini ameweka historia.
there is history. No other disciple who walked on the water.
Hakuna mwanafunzi mwingine aliyetembea juu ya maji.
I want to tell you something.
Niwaambieni kitu.
When this question was asked,
Hili swali lilipoulizwa, akainuka na kusema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
he rose up and said, you are Christ, the Son of the living God. You don't belong here.
Wewe sio wa hapa, wewe umetoka juu.
You have come from heaven. His eyes were open.
Macho yake yaliona, na Yesu akamtazama.
And Jesus looked unto him. What did he say?
Yesu alisemaje jamani hapo chini?
What did he say?
Alisemaje Yesu?
What did he say?
Alisemaje?
Huh? Verse 16, Simon Peter answered and said, verse 16, brother,
Mstari wa 6, Simon Petro akajibu akasema,
you are the Christ, the Son of the living God.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus answered and said to him,
Yesu akajibu akamwambia,
blessed are you, Simon Bar-Jonah,
heri wewe Simon Bar-yona,
for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven.
kwa kuwa damu na nyama hazikukufunulia hili isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni.
Because revelation does not come from men, revelation comes from above.
Kwa sababu ufunuo hautoki kwa wanadamu, ufunuo watoka kwa Mungu.
Can I repeat again?
Nasoma tena,
Blessed are you, Simon Bar-Jonah,
heri wewe Simon Bar-yona,
for flesh and blood has not revealed this to you,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
but my Father who is in heaven.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
This is why Paul prayed for the church.
Hivi ndio maana Paulo aliliombea kanisa,
Because we can preach the gospel here.
kwa sababu tunaweza kuhubiri injili hapa,
We can dig a lot of verses of scriptures.
tunaweza kusoma mistari mingi ya Biblia,
But for you to catch the spirit of the gospel,
lakini kwa wewe ili unase roho wa injili
and for you to receive this miracle, and for you to see this hidden treasure,
na wewe upokee huu muujiza na wewe kuona hazina hii iliyostirika,
you need a miracle from the Father.
unahitaji muujiza kutoka kwa Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
This miracle must happen.
Muujiza huu sharti utendeke.
And I tell you, among people sitting here,
Na mimi niwaambie kati ya wote wanaoketi hapa,
let me say to you today, among the people sitting here,
hebu niwaambieni leo, miongoni mwetu tulioketi hapa
there are people who are going to go home with a big miracle.
kuna watu watakaotoka hapa na miujiza mikubwa sana hapa.
There are people who are sitting there here.
Kuna watu wamekaa hapa hapa ambao wamekuwa vipofu kanisani, wamesikia na kusikia, wameona mambo mengi,
They have been blind. They have been hearing. They have seen many things. But I pray this morning
lakini ninaomba asubuhi ya leo kwamba muujiza umefanyika.
that a miracle happen. A miracle happen.
Muujiza umefanyika.
A miracle to happen.
Kwa muujiza kutendeka.
This is my prayer.
Hii ndio ombi langu, muujiza kutendeka.
A miracle to happen. Amen.
Amina.
You know when a miracle happens,
Mnajua unapotendeka muujiza, hebu niwaambieni,
let me tell you, cripples can walk.
hata viwete wanaweza kutembea,
Blind eyes can see.
wasioona wanaweza kuona,
Diseases can be healed.
magonjwa yanaweza kuponyeka,
But me,
lakini mimi
the greatest miracle
muujiza ulio mkuu zaidi
is when a spiritual eye is open.
ni pale macho ya rohoni yanapofumbuka.
Because when a spiritual eye opens,
Kwa sababu macho ya kiroho yakiona,
a lot of nonsense and oppositions and fightings and hatreds and attitudes die.
yani migogoro mingi, vita, masengenyo, chuki, migawanyiko, vyote hivi vinakufa.
And the church becomes healthy.
Alafu kanisa linapata afya.
And the church is cool.
Alafu kanisa linanyamaza kimya.
And relationships are built.
Sasa mahusiano yanaanza kujengeka.
And things change in the spirit.
Alafu mambo yanabadilika katika roho.
This is the greatest miracle.
Huu ndio muujiza mkubwa zaidi ya wote.
And that's why Jesus told Peter,
Na hii ndio maana Yesu
this is not from you.
akamwambia hii sio wewe, hii ni kutoka kwa Baba.
This is from Jesus. And then he said,
Na hapo akasema mstari wa 18,
verse 18, and I also said to you, Peter,
nami nakuambia wewe Petro,
I said to you, Peter,
nakuambia wewe Petro,
on this rock
juu ya mwamba huu
I'll build my church.
nitalijenga kanisa langu.
We have read this many times.
Mstari huu tumesoma mara nyingi jamani.
I have found these charismatic preachers, they like this verse.
Nimepanda wahubiri wa kikarisma wakiupenda huu mstari.
They like this verse.
Wanaupenda sana huu mstari.
But I tell you, it was deeper than what they understand.
Niwaambie, mstari huu una kina kuliko kuelewa walivyoelewa.
On what has come from heaven
Kwamba kwa kile kitokacho juu
is what I'll build my church.
ndio nitakachokijengea kanisa.
I will not build my church on the wisdom of men.
Sitajenga kanisa langu kutoka katika hekima za wanadamu,
I will not build the church on the experiences of men.
wala sitajenga kanisa langu kwa ujuzi na uzoefu wa wanadamu,
But what is pure
lakini kile kilicho safi kutoka kwa Baba,
from my Father, on that
juu ya hilo nitajenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa.
I'll build my church. And the gates of hell shall never prevail against it. This is when we catch the gospel.
Hapo ndipo ambako tunanasa Injili.
Church, let me tell you sincerely, when all of us, we catch the revelation of Christ,
Kanisa, niwaambie kwa ukweli, ikitokea kwamba sisi sote tukanasa roho wa ufunuo wa Injili,
all these temptations and fightings and whatever happens,
haya majaribu yote, migogoro, vita,
we will not be a people who fear persecution.
hatutaogopa mateso tena.
That's why you find the church in the book of Acts was excelling during the time of persecution.
Ndio maana unaliona kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume liliendelea mbele hata wakati wa dhiki kuu.
They never went back because they saw.
Hawakurudi nyuma kwa sababu waliona, macho yao ya rohoni yalikuwa wazi.
Their eyes were open. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus was revealed.
Yesu alidhihirishwa,
The plan of the church was revealed.
mpangilio wa kanisa ulidhihirishwa, na hii ndiyo sala yangu.
And this is my prayer. Hallelujah. You remember the danger of lack of revelation.
Haleluya! Jamani, mnajua hatari ya kupungukiwa mafunuo.
I was speaking this to somewhere, I can't remember.
Nilikuwa naongea mahali ambako siwezi kupakumbuka.
When Samuel lived in the time when there was darkness.
Ni wakati Samuel aliishi wakati ambako kulikuwa na giza la kiroho.
If you read 1 Samuel chapter 3,
Ukisoma Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari huu naupenda kweli kweli.
I love this verse. The word of God tells us Samuel was living in that environment.
Neno la Mungu linakuambia kwamba Samuel aliishi nyakati hizo.
Chapter 3 verse 1.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
The Bible says, now the boy Samuel ministered to the Lord before Eli.
Biblia inasema basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli,
And the word of God was rare in those days.
na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Is that what you read?
Je, ndivyo mnavyosoma jamani?
Is that what you read?
Je, ndivyo mnavyosoma kwamba neno la Bwana lilikuwaje?
The word of God was? Huh? The word of God was?
Lilikuwa adimu.
What does that mean?
Nini maana ya adimu?
During that time,
Kwa wakati huo
there was no revelation.
hapakuwa na mafunuo.
The danger of lack of revelation.
Hiyo ndio hatari watu wakikosa mafunuo.
Don't forget, Eli was a priest,
Mkumbuke, pamoja na hivyo Eli alikuwa ni kuhani mkuu, lakini alikuwa kipofu wa kiroho,
but he was blind. And he was a priest.
lakini alikuwa kuhani
People were going nowhere.
na watu walikuwa wamezimika kiroho.
It is during his time the ark of God was taken by the enemies.
Ni kwa wakati wa huyu jamaa ndio wakati ambao pia sanduku la agano lilitekwa na Wafilisti.
And this is why you find today
Na hii ndio unaona mambo tunayakuta leo.
the church is in the state it is today
Kanisa liko katika hali iliyopo leo
because of lack of revelation.
kwa sababu ya kupungukiwa na ufunuo.
People are running their own race.
Watu wanakimbia mbio zao wenyewe.
Preachers are preaching another gospel.
Wahubiri wanahubiri injili zao.
Christian does not do anything else.
Wakristo hawana lolote la kufanya.
They have been taught how to be rich,
Wamefundishwa namna ya kutajirika, namna ya kutoa na kupokea.
how to receive. People are not giving to God because of his mightiness.
Watu hawatoi kwa Mungu kwa sababu ya ukuu wake.
There is a spirit of business in the church.
Ni kama vile kuna roho ya biashara kanisani.
People are doing business with God.
Watu wanafanya biashara na Mungu, wanatoa ili wazidishiwe.
They are giving to receive. There is another spirit because of lack of revelation.
Hiyo ni roho nyingine, ni kwa sababu ya upungufu wa ufunuo.
That is why the Lord is calling us
Hii ndio maana Bwana anatuita kama watumishi wa Mungu kutamani ufunuo
as servants of God to desire revelation, that we bring the life back to the church.
ambao utaleta uhai tena kanisani.
During the time of Eli,
Katika siku zake kuhani mkuu Eli, neno la Bwana lilikuwa adimu.
the word of God was rare. The word of God was rare.
Neno la Bwana lilikuwa adimu.
Bonnie, can you read again?
Bwana soma tena.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo ya dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
You see, all these times of Samuel going to Eli
Unaona sasa hizi safari zote za Samueli kumwendea kuhani Eli
is because he was blind.
ni kwa sababu alikuwa kipofu.
He had no revelation.
Hakuwa na mafunuo.
God is speaking.
Mungu anaongea, asingeweza kusikia.
He could not hear. First time, second time, he could not hear.
Mara ya kwanza, ya pili asingesikia.
Until Eli had to tell him,
Mpaka Eli akamwambia,
it must be God who is calling you.
huyu sasa ninatambua lazima awe Mungu ndio anayekuita.
The word of God was rare.
Neno la Mungu lilikuwa adimu, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
There was no revelation. This is the danger, my friends,
Hii ndio hatari ndugu zangu.
when we are pastors and leaders
Tukiwa viongozi na wachungaji, tukiliongoza kanisa tukiwa vipofu,
leading the church blindly, not seeing in the spirit.
hatuoni rohoni.
The spirit of the world will take over.
Na hapo sasa roho wa ulimwengu atatawala,
The spirit of religion will capture us because we are blind.
alafu roho ya Mungu, kwa sababu tu vipofu.
And this is why I say today, we need the ministries that bring level.
Na hii ndio maana ninasema leo tunahitaji huduma zinazoleta ufunuo kama tulivyosikia leo.
As we have heard this morning, we see that Paul, as an apostle,
Kwa sababu tuliona Paulo kama mtume
he was knocked down
alivunjwa,
on the road to Damascus.
alikutana na Yesu njia akienda, na Na Mungu akamshughulikia,
God told him, He made him blind to the things of this world.
akampofusha kwa mambo ya ulimwengu, kama tunaposoma sura ya 9 ya kitabu cha Mitume, katika njia iendayo Dameski,
As we read in chapter 9 of the book of Acts, on the road to Damascus, the Lord knocked Saul down.
Bwana akakumbana naye, akawekwa chini, akawa kipofu,
He was knocked down. He was made blind to the things of this life. Spiritual eye, what was in the epistles of Paul,
alama aona kwamba ulikuja kwake kama ufunuo.
Christ was revealed.
Kristo alifunuliwa.
What was accomplished on that cross
Kile ambacho kilikamilishwa pale msalabani
was revealed to Apostle Paul.
ikafunuliwa katika moyo wa Paulo.
It was not a teaching.
Haikuwa masomo
As we read in Galatians chapter 1,
kama ambavyo tunaweza kusoma kwa Wagalatia sura ya kwanza.
Paul declares the grace of God.
Paulo anaitangaza neema ya Mungu.
When he received the revelation, you read, I think Brother Fabio read yesterday.
11 alisoma.
Paul is grateful when Jesus revealed the gospel to him.
Paulo ana shukurani wakati Mungu ya Kristo ndani yake.
He says, but I make known you, brethren, verse 11,
Mstari wa 10 anasema, kwa maana ndugu zangu,
that the gospel which was preached by me is not according to man.
kwamba injili hiyo niliyowahubiri naliwajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu,
For I neither received it from men,
kwa kuwa sikupokea kwa mwanadamu,
nor was I taught it, but it came through the revelation of Jesus Christ.
wala sikufundishwa, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Amen. The gospel came to me through the revelation of Jesus Christ.
Amen. Injili ilikuja kwangu kwa njia ya ufunuo wa Yesu Kristo.
I did not learn it.
Sikusomeshwa.
You can go to school.
Unaweza kwenda kwenye shule,
You cannot receive revelation from knowledge.
huwezi ukapata ufunuo kutoka katika elimu.
I repeat again, revelation is by the grace of God.
Narudia tena, ufunuo ni kwa neema ya Mungu.
Jesus can open our eyes.
Yesu anaweza kufumbua macho yetu.
You know, I'm amazed when I read the book of Acts.
Unajua wapendwa, ninashangazwa ninaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nguvu ya Injili,
The power of the gospel, how it was preached by the apostles.
namna ilivyohubiriwa na mitume, na wale watu waliokuwa wanawajua wakajua watu hawa ni watu wasio na elimu.
And the men who knew them, they knew they were not educated men. Is that chapter what of the book of Acts?
Sura ya ngapi?
They were shocked when they knew these men were uneducated.
Sura ya ngapi? Na hawa watu kana katika maisha yao.
Can we say boldness?
Tuseme boldness, ujasiri.
Na Kiswahili ni kusema? Hebu tuseme ujasiri.
Ujasiri.
Mwambie mwenzako ujasiri.
Mwambie jirani ujasiri.
Ujasiri ni kusema nini?
What does that mean?
Ujasiri ni kusema nini?
Boldness.
Ni kusema nini, Boni? Naona unapenda Kiingereza sasa.
Ukakamavu.
Boldness.
Uimara.
A man with a revelation
Mtu mwenye ufunuo ni mtu mwenye ujasiri.
is a bold man. When you receive the revelation of Jesus.
Ukipokea ufunuo wa Yesu.
Yaani tumesoma kwa nini wakatambua hawa watu walikuwa na Yesu.
We just read why they recognize that. Mstari 13.
Umesoma namna gani hapo?
Mstari, which verse?
13 pale pale umesomaje?
How did you read it?
Pale mstari wa mwisho unasemaje?
Sehemu ya mwisho.
Anasema wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Kwa nini waliwatambua? Ni nini iliyofanya watambue?
Why did they recognize that they were
Ujasiri.
Wapendwa, ni nini ilifanya watambue walikuwa na Yesu?
with the Lord? What made them to realize that they were with Jesus?
Ujasiri. Ujasiri.
Kwa nini wakatambulika walikuwa na Yesu?
Why were they recognized that they were with Jesus?
Na ule ujasiri ulitokana na nini?
And where did this boldness come from?
Hello?
Hello?
Revelation brings boldness.
Ufunuo unaleta ujasiri.
Si umwambie mwenzako maneno hayo.
Tell your neighbor
Ufunuo unaleta ujasiri.
that revelation brings boldness.
Hey! What are we saying?
Boldness.
You man, did you read your Bible? Can you read that verse for me?
Hebu sasa wewe Renato usisome huo mstari. Una Biblia?
Anaitwa nani huyu? Hebu soma.
Soma mzee.
Nataka ufungue ya kwako. Ya kwako ni Kiingereza au ni Kiswahili au ni Kifaransa au ni lugha gani? Inasemaje? Acts 4:13.
Acts 4:13.
What does it read?
Jamaa alikuwa anaandika hata.
It reads what?
Okay. The God of Abraham and Isaac.
No.
Sorry.
4:13.
Acts 4:13.
Acts 4. Sorry.
Pardon. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled.
Uh-huh. Don't read like an American man. Just read slowly.
But sure.
Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus.
Uh-huh. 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 That means my question is very simple here.
Yeah? So,
What identity made them to know these people must be with Jesus?
ni kitambulisho gani ambacho kiliwafanya watu hawa watambue kwamba watu hawa wako na Yesu?
That's my question.
The revelation of Jesus in the disciples.
Hiyo ndio swali.
Yes. I can see we are moving together now.
Ufunuo wa Yesu. Naona sasa tuko pamoja.
I thought you were sleeping.
Nidhani umelala ndugu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The revelation they carried,
Ule ufunuo walioubeba,
the boldness, how they spoke the gospel.
ujasiri, namna walivyoinena Injili.
I am not saying that knowledge is bad.
Mimi sijasema elimu ni mbaya
I am not saying that studying is wrong.
wala kwamba kusoma ni kosa.
This is not what I'm saying.
Hiyo sio, hicho ndicho ninachosema.
I am not encouraging illiteracy.
Wala mimi sitii moyo watu wawe wajinga.
That's not what I'm saying.
Hiyo sio hicho ninachokisema.
Maybe hear me well.
Labda hujanisikia vizuri.
But what I want to say to you, Bible school knowledge cannot bring change in your life.
Lakini kile ninachotaka kusema, elimu ya Biblia haiwezi kuleta mabadiliko kwa maisha yako.
This is what I'm saying.
Hichi ndicho ninachosema.
Even if you study, even if you go to school, it doesn't matter.
Hata uende Bible school, hata uende shuleni, hiyo haijalishi.
But what I'm saying, these men that preach the gospel,
Lakini ninachosema, hawa watu waliohubiri Injili,
this first church in the Bible,
ili kanisa la kwanza kwenye Biblia, baadhi ya hawa wandugu waliohubiri Injili hawakuwahi kukanyaga mlango wa shule, lakini walikuwa na mamlaka ya Injili, walikuwa na ufunuo wa Yesu.
some of these brothers who preached the gospel, they had not gone to school, but they were carrying the authority of the gospel. They had the revelation of Jesus. Their heart was full of the treasure of the gospel.
Mioyo yao ilikuwa imejaa, walikuwa na hazina ya Injili, walikuwa na mamlaka, walikuwa na uhakika, walikuwa na wameona.
They had authority. They had confidence. They had seen. Nasema walikuwa wameona kitu.
They have seen something.
And you know when somebody sings,
Na unajua wakati mtu ameona, huwezi hata kumbadilisha akili yake.
you cannot change his mind. Amen.
Yes.
You cannot change somebody who have seen.
Huwezi ukamgeuza mtu ambaye ameona kitu katika uhalisia wake.
This is what I'm saying.
Hichi ndicho ninachosema.
If we are going to protect the sound doctrine,
Kama tutaenda kuilinda leo mzee yuko na moto jamani.
if we are going to protect sound doctrine,
Kama tutaenda kulinda fundisho la uzima, kama kabisa tutaenda kulilinda fundisho lenye uzima,
hebu waambie tena hilo. We need the revelation of Jesus Christ.
tunahitaji ufunuo wa Yesu Kristo.
We need to see clearly.
Tunapaswa kuona wazi wazi.
We cannot be soldiers of the cross
Hatuwezi kuwa askari wa msalaba alafu tunaona maluilui.
and we see dimness. No, you cannot stand strong when you don't see clear.
Huwezi kuwa imara kama huoni wazi wazi.
We have so many cunning guys.
Tuna wajanja wengi wakilipindua au wakilipiga hendo neno la Bwana.
Yeah. Peddling the word of God. Do you know what Paul is saying to the Corinthians?
Mnajua inasemaje kwa Wakorintho?
2:17 quickly.
Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa Paulo anasemaje hapo?
What does Paul say there? There are so many cunning boys there.
Yaani kuna vijanja vingi sana hapo nje.
And they don't need knowledge.
Yaani hawahitaji hata elimu.
They need revelation.
Hawa jamaa hawahitaji elimu, maana wanayo tayari, wanahitaji ufunuo.
My friend, without revelation, you cannot confront them.
Ndugu zangu, pasipo ufunuo huwezi kuwakabili wale wajanja.
2:17 Paul says there.
Paulo anasemaje Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 17? Paulo, are we already there, brethren?
Tumefika hapo wapendwa. Ni wa pili.
Second Corinthians.
Boni hujapata wewe?
Boni bado?
Nimeshapata.
Hebu soma inasemaje pale?
Hebu soma.
Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo.
Do you know why I love my English Bible?
Unajua kwa nini naipenda sana hii Biblia yangu ya Kiingereza?
Paul declares, for we are not as so many.
Paulo anasema sisi sio kama walio wengi.
Huh? There are so many
Walio wengi mno hawana ufunuo.
They have no revelation. And Paul says, we are not like them who pendle the word of God.
Na Paulo anasema sisi si kama hao ambao wanalifanya nini?
Eh?
Waligoshi.
Pendling. My English Bible says pendling the word of God. They pendle. I don't know which other translation.
Naona Swahili
Mine talks of pendling the word of God.
kama wale waligoshio. Kiswahili ni pungufu sana, pendo na kugoshi ni kitu.
Yaani hiki Kiswahili chako kinarahisisha, lakini Kiingereza changu kinasema tu pendle.
Yaani lile neno mnaelewa jamani, ile wakati tulikuwa tunawasha ile mashine ya kusaka. Sasa hao ndio kama
We pendle. Pendle. They pendle.
kuchuza. Kuchuza. Sijui kama ni neno sahihi sana. Okay.
They remove its power.
Yaani wanaondoa nguvu yake,
They pendle it.
alafu wanalichuza, sijui wanalilainisha.
You know, and Paul is,
Kuchuza Yaani wanalipitisha mitaani kama machinga. Kwa hiyo tunaweza kusema machinga wa Injili.
they
Yeah, they trade the word.
twist it.
Wanaligeuza neno.
They use it for their gain.
Alafu wanalitumia neno kwa manufaa yao.
And Paul says, we are not like them.
Paulo anasema sisi si kama hao.
Amen.
Amen.
We are not like them.
Sisi si kama hao.
And he says, the word of God, but as sincerity.
Lakini kwa weupe wa moyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
But as from God.
Kama kutoka kwa Mungu.
We speak in the sight of God in Christ.
Twanena mbele za Mungu katika Kristo.
And we speak what we know.
Na tunanena tunachokijua.
And we speak what we have seen.
Na tunanena tulichoona.
And we speak the experience of the gospel in our lives.
And tunaongea uzoefu au ujuzi wa Injili katika
What Paul is trying to say here, we have seen the results of the gospel.
kile ambacho Paulo anakinena hapa. Tumeona matokeo ya Injili na tumeona ambacho Injili imefanya.
We have seen what the gospel has done. We are witnesses of this grace.
Sisi ni mashahidi wa neema hii.
We are not of those who pander the word of God.
Sisi sio kama wale walichuuzio neno la Mungu.
This is where God wants to bring us.
Na hapo ndiko Mungu anakotaka kutupeleka.
God wants to make you a steward
Mungu anataka kukufanya wewe kuwa wakili.
of this revelation.
Wakili wa huu ufunuo.
Not just a brother who believes,
Sio tu mtu ndugu tu anayeamini,
but somebody who carries the treasure.
lakini mtu aliyebeba hii hazina.
I tell you, I close by urging all of you this morning.
Nawaambieni kweli kabisa ndugu zangu, ninafunga Biblia yangu kwa kuwahimiza hivi asubuhi ya leo.
We are living in the last days.
Tunaishi siku za mwisho.
The church is invaded by cowboys.
Kanisa limevamiwa na wahuni.
And for the church to be safe, God wants to raise men,
Na kwa kanisa liwe salama, Mungu anataka kuinua watu
soldiers of the cross,
maaskari wa msalaba
who carries the revelation of the gospel.
wanaobeba ufunuo wa Injili, sio elimu.
Not knowledge. Knowledge puffs up.
Elimu huleta majivuno.
We are living in a time we have so many doctors.
Tunaishi katika siku, tuna madaktari wengi siku hizi.
I don't know whether you have doctors, many doctors here like Kenya.
Sijui kama jamani hapa Tanzania mna madaktari wa Biblia kama huko Kenya.
Most preachers in Kenya are doctors.
Sasa wahubiri wengi Kenya wanaitwa madaktari.
I was even given mine sometime and I put it in the drawer.
Na mimi niliwahi kupewa moja nikaiweka kwenye roho.
Everybody is a doctor.
Kila mtu amegeuka kuwa doctor.
Bishop, Doctor so-and-so.
Bishop, doctor, nabii, nana, daktari.
Prophet, Doctor so-and-so. So many, so many titles.
Cheo nyingi mno.
So many issues happening.
Mambo yameingia mengi mno.
We are in the last days.
Tuko katika siku za mwisho.
And the Holy Spirit is speaking.
Na Roho Mtakatifu ananena katika hizi siku za mwisho zitakuwa siku za uovu.
In the last days, there'll be days of evil. Men will preach the gospel. Men will preach the gospel.
Watu watahubiri Injili na watu watakimbia na maneno yao wenyewe,
Men will run their own race. But the church will be safe.
lakini kanisa litasalimika.
I said the church will be safe
Nasema kanisa litasalimika kwa sababu ya watu waliobeba ufunuo.
because of men who carry the revelation. Can we say the revelation?
Hebu tuseme ufunuo
Can we say the revelation of Jesus Christ?
wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Semeni ufunuo wa Yesu. Sio elimu, sio hekima, lakini ufunuo wa Yesu.
Not knowledge, not wisdom, but the revelation.
Mwambie mwenzako ufunuo wa Yesu.
Mwambie, tell your neighbor the revelation of Jesus.
Semeni ufunuo wa Yesu.
Ufunuo wa Yesu.
Semeni ufunuo wa Yesu.
Ufunuo wa Yesu.
I read a scripture the other day
Nilisoma mstari fulani hiyo siku nyingine katika kitabu cha Luka.
in the book of Luke. You know that verse.
Mnaujua huo mstari?
Two men walking to the Lord of Emmaus.
Watu wawili wakienda wakitoka Yerusalemu kwenda Emmaus.
What happened?
Mnawajua?
Two men walking on the road to Emmaus.
Watu wawili wakitembea katika barabara iendayo Dameski.
They were talking about Jesus.
Na hawa jamaa walikuwa wanaongelea habari za Yesu.
They were walking.
Walikuwa wanatembea.
And when they were walking,
Na wakati wanaendelea na safari, Yesu akaungana pamoja nao.
Jesus comes and joined them. He's there.
Akaingia katikati yao.
And they continue with the story.
Na bado wakaendelea na hadithi zao.
Nataka uone wewe ili niongee Kiswahili sasa.
I want you to see here. Let me talk in Swahili now.
Wanaume wanatembea wawili.
Two men walking together.
Wanaongea habari zilizofanyika.
And they are talking what has happened.
Habari za Yesu.
And it is about Jesus.
Yesu akaja akaanza kutembea nao.
And Jesus came and they joined them.
Na wanaendelea kuongea habari zake.
And they are continuing to talk about him.
Na yuko hapa, wanaongea habari zake na hawamtambui.
They are talking about him and he's in him, in the midst of them. And they don't realize.
Hivyo ndivyo, ndugu mpendwa,
This is how, brethren, you can preach Jesus and talk big things about Jesus, and he's there, and you don't see him.
unaweza kuhubiri Yesu ukaongea makubwa habari za Yesu, yuko hapa na humtambui. Na ni wengi wako hivyo, wanajua Biblia, wana hadithi za Yesu,
And there are so many in that category. They know the Bible. They have a lot of sorrow about Jesus.
wanajua mambo mengi, wanaongea mambo ya Miki, wanaongea mambo ya Gashengo, wanaongea mambo ya huyu, mambo ya huyu, lakini hawajui chochote.
They know much. They talk about Mickey. They talk about Kashengo. And about the other one. And about this one. And they know nothing.
Unaweza kuwa unajua mambo hayo kwa akili zako, lakini huyu Yesu yuko hapo, humuoni.
You can be there knowing it. Knowing all this. Knowing all these things in your mind.
Wewe ongea Kiswahili kizuri, humuoni wewe. Yuko hapa, humuoni.
And it's there and you don't see him.
Au Bible yako wewe Mpule inasemaje?
What does your Bible say, Brother Mpule?
Inasema nini?
What does it say?
Walifanya nini? Wanatembea na Yesu.
They were walking with Jesus.
Alafu wanasema nini?
They never recognized him. Wako wengi. Tuko wengi.
Unaweza hata kulala kitanda kimoja na mtume,
You can even sleep one bed with an apostle,
lakini huoni chochote.
but you see nothing.
Unaweza kwenda Mauritius hata mara 100,
You can go to Mauritius even 100 times, and still you are a carnal man.
bado wewe ni mtu wa mwilini. Ndio mimi nakwambia leo,
And this is what I'm telling today.
watu wanatembea kwenda Emmaus Boni, wanaongea habari za Yesu, amejitokeza hapo, alafu anawauliza hizi ni habari gani mnaongea?
People going to Emmaus, Bonnie, and they're talking about Jesus. And he has just joined them there. And he's asking them, what are you talking about?
Jamaa likamkemea, kwani wewe unaishi kijiji chako peke yako?
And they rebuked it.
Wewe hujui wewe ni mtu gani wewe?
You don't know what has happened. Who are you coming from?
Wanakemea wanayeongea habari zake.
And they are rebuking and shouting to Jesus, who is they are talking about it.
Hivyo ndivyo watu wengi wanaongea habari za msalaba, lakini ule msalaba hauna nguvu,
And this is how people are talking about the cross. But the cross doesn't have power.
hauna uwezo, hakuna mabadiliko.
No changes about
Unauongea Jumapili, unauongea Jumatano, unauongea kila siku, lakini hakuna mabadiliko.
you talk.
Maana mabadiliko hayaletwi na elimu, hayaletwi na hekima, hayaletwi na ujuzi.
Amen.
Nakwambia mabadiliko yanaletwa na ufunuo wa msalaba.
Wa Yesu.
Pasipo ufunuo wa msalaba hamna chochote.
Amen.
Tunahitaji mafunuo.
We need the revelation.
Hivyo ndivyo ninasema.
That's what I'm saying.
Otherwise tutaongea habari hizi kila mahali.
Otherwise we can talk these things everywhere and continue, na kuendelea kupigana.
And we will fight. Because the knowledge of the cross has no power.
Kwa sababu hata elimu ya msalaba haina nguvu.
The experience of the cross has no influence.
Hata uzoefu wa msalaba hauna uwezo wa kuleta badiliko.
I've always told you guys, I said again and I repeat.
Nimewaambia hili ndugu zangu na narudia tena.
I took a bishop to Mauritius.
Nilimchukua askofu mmoja kwenda Mauritius.
And this man, when he came back,
Na huyu jamaa aliporudi kutoka Mauritius akaniambia, ndugu Gashengo,
he told me, Brother Gashengo, I'll write a book about the cross.
ninaenda kuandika kitabu kuhusu msalaba.
And he started now to seek every scripture in the Bible that talks about the cross.
Alafu akaanza kuitafuta mistari yote katika Biblia inayoongelea msalaba.
I told him, brother,
Nikamwambia, ndugu yangu,
it is not about knowing the scriptures that talks about the cross.
sio swala la kujua mistari inayonena habari ya msalaba.
You need a miracle in your life.
Unahitaji muujiza kwanza katika moyo wako.
Jesus needs to open your eyes
Yesu anapaswa kufumbua macho yako
to understand the gospel in the spirit.
kuielewa injili katika roho.
When Jesus opened your eyes, when you desire to live that life,
Yesu akifungua macho yako, ukiamua kuishi hayo maisha, na hapo mambo yatabadilika.
then things will change. Hallelujah. I want to encourage all of you this morning.
Hallelujah. Nataka niwatie moyo ninyi nyote asubuhi ya leo.
Desire the revelation of Jesus Christ.
Tamani ufunuo wa Yesu Kristo.
If there is a prayer you need to pray,
Kama kuna ombi unapaswa kulifanya,
you need to pray like that man
unapaswa kuomba kama huyo mtu aliyekuwa kipofu.
who was blind. He went to Jesus.
Alimwendea Yesu akasema, Yesu,
Jesus, open my eyes.
nipewe kuona, nipewe kuona.
I want to see. Thou Son of David,
O mwana wa Daudi, unirehemu, mimi ni kipofu na nipewe kuona.
have mercy on me. I am blind. I want to see. Hallelujah.
Haleluya.
When that man saw, even the theology of the Jews
Yule mtu alipoona, hata theolojia za Wayahudi hazikumvunja moyo.
could not block him. He was ready to face them.
Alikuwa na uwezo kukabiliana nao.
He faced them.
Alikabiliana nao.
I don't want your theology.
Akasema, mimi sitaki mambo yenu, maisha yangu yalikuwa kipofu, maisha yangu sikuwahi kuona.
My life, I have been blind. My life, I never saw. You taught me doctrine
Mlinifundisha mafundisho
of being a member of your church,
na nikawa mshirika wa dini yenu, lakini nilikuwa kipofu.
but blind. But today,
Lakini sasa naona
I see. Whether it's evil,
kwamba mnasema mwenye dhambi, mimi hiyo sio kazi yangu.
I don't know. Whether he's a crook,
Kama mnasema ni muhuni,
whether he casts devils with the powers of Beelzebub,
hata kama mnasema anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo, mimi najua injili moja tu, injili moja.
I only know one gospel. One gospel. Can you say one gospel?
Tuseme injili moja,
Can you say one gospel? Can you say one gospel?
One gospel.
I was blind, but now I see.
Nilikuwa kipofu, lakini sasa naona.
This is the gospel we need.
Hii ndio injili tunayoitaka, na hii ndio nguvu ya msalaba.
This is the power of the cross. This is what changed Paul.
Hii ndicho kilichombadilisha Paulo.
This is what changed Peter and great men of God.
Hii ndicho kilichombadilisha Petro, watu wakuu wa Mungu.
And if we are going to see a change,
Na kama tunatamani tuyaone matokeo,
we need our eyes to open.
tunahitaji macho yetu kufumbuliwa.
Can we all stand this morning?
Sasa wapendwa, tusimame wote.
Can we all stand this morning?
Tusimame sote asubuhi ya leo.
Can we all stand this morning?
Tusimame sasa.
I know you are hungry,
Najua mna njaa sasa,
but you can just sing a song, even if you're hungry.
lakini mnaweza mkaimba kawimbo jamani, hata kama mnasikia njaa.
Huh? You can sing one song.
Muimbe wimbo moja.
And I am going to give you the song.
Na mimi wimbo huo ndio nitakayewapa.
And if you don't know this song, you resign.
Na kama hamjui wimbo, mstaafu hii kazi yenu.
I wish you know this song.
Eh?
Huh? I wish you know. Esther, you must have known this song.
Wimbo huu
It's a very simple song. Open my eyes, Lord.
Esther uko wapi?
Whoever knows this song will lead us. Open my eyes, Lord.
Yule anayejua wimbo aje tu.
Open the eyes of my heart, Lord.
I want to see.
Open the eyes of my heart. I want to see you.
I want.
I want to see you.
Nani anatuongoza?
See you high and lifted up, shining in the light of your glory. We want to sing that song now.
Pour out your power and love as we sing holy,
Yes. Now we start. Now we sing well. Now we start.
holy.
Tuimbe kwa taratibu nzuri sasa. Na wewe hujui utasikiza tu.
Imeandikwa hapo,
Wote ni wazungu. Nyinyi wote mtaimba leo. Lakini hata kama hujui sana inasema nini, inasema fungua macho yangu Bwana, nataka kuona.
Haleluya.
Tunaelewana?
Amen.
Fungua nini?
Macho yangu.
And my prayer this morning,
Na ombi langu asubuhi ya leo,
this is not for specific people.
hii si kwa mtu maalumu.
This altar call is for every person here.
Mwito huu wa kuja mbele leo ni kwa kila mtu hapa.
Everybody where you stand, you will cry to the Lord.
Kila mahali ulikosimama, umlilie Mungu.
Everybody here.
Kila mtu hapa.
Amen.
Amen.
Even me.
Hata mimi, sisi sote,
All of us. Revelation has no end.
ufunuo hauna ukomo.
We know the Lord more every day.
Tunataka kumjua Yesu zaidi kila siku.
There is a hidden treasure
Kuna hazina iliyostirika,
that the Lord revealed to us every day.
lakini Bwana anazidi kuifungua na kuifunua kila siku.
The more the revelation,
Ufunuo zaidi ndivyo hazina inavyokuwa kubwa zaidi.
the more the treasure. Amen. I'm saying the more the revelation,
Amen. Nasema hivi, ufunuo ukiongezeka na hazina ndiyo inavyoongezeka.
the more the treasure. So we need this revelation, all of us.
Kwa hiyo sisi sote tunahitaji huo ufunuo.
So this is a prayer for all of us.
Kwa hiyo ombi hili ni kwa kila mmoja wetu,
Let this prayer touch everybody this morning.
kwamba ombi hili liguse kila moyo hapa na muujiza huu utendeke kwako, ili kwamba tunapoondoka kwenda nyumbani, kwamba sisi ni wachungaji au wazee au mashemasi au mashemasi wa kike au wahudumu, idara zote, viongozi wa kina mama, chochote ufanyacho, ninaomba katika jina la Yesu kwamba ufunuo huu uje kwako leo,
Let this miracle come to you. That as we go home, whether we are pastors or elders or deacons, deaconesses, ushers, departmental leaders, women leaders, whatever you do, I pray in the name of Jesus that this revelation come to you this morning. That as we leave this place, our lives, our families, our ministries, our relationships will never be the same.
ili kwamba tuondokapo hapa, maisha yetu, familia zetu, huduma zetu, mahusiano yetu haitabaki kama ilivyo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. There's going to come peace in our hearts. Peace will come to our hearts.
Amani nyingi itakuja mioyoni mwetu.
Rest will come to our hearts.
Pumziko litakuja mioyoni mwetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Even when I'm persecuted,
Hata wakati nitakapoteswa,
I can see where I am going.
lakini nitakuwa najua ninaelekea wapi.
I persevere.
Nitavumilia.
Even when I'm going through storms
Hata nitakapopita kutoka katika tufani, na nitakuwa naweza kuona ninakoelekea.
and I can see where I am going, there's rest in me.
Kutakuwa na pumziko ndani yangu.
Whatever happens in my life.
Chochote.